Wow! Subscribe na kubonyeza alama ya kengele uwe mtu wa kwanza kupata video zetu.
Ndugu mpendwa katika Kristo, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Mara tena tunawakaribisha nyote katika kipindi chetu Tuonyane. Ni mimi wenu Reverend Eli Nondo Mbobochi hapa Norvege. Mbele ya yote tutaomba Mungu. Mungu, tunasema asante kwa sababu leo tunakuwa na mada mpya ambayo tunaanza tena pamoja na watu wako. Bariki kila mmoja wetu. Roho Mtakatifu amfundishe mengi kupitia hii mada ambayo tunachukua kuanza leo. Katika jina la Yesu tunaomba hivi. Amen. Tunasema asante kama vile nilivyowalaga muda uliopita tulikuwa na mada yetu ilikuwa ya muonekano, na tutaenda na mada ingine sasa, itakuwa kama masaisho kanisani. Mambo gani tunaweza kusaisha kidogo kidogo? Siseme kwamba nitaingia kwa doktrine ya kanisa lako au kugeuza kusaisha reglement d'ordre intérieur ya kanisa lenu Lakini ni vitu mmoja wa kawaida kawaida bunakamatiwa kama desturi, bunaleta kama vurugu katika kanisa. Tusaidiane, tuonyane kusaisha mambo machache machache. So mada yetu hii mada itakuwa na mambo mengi sana. Nitakusii sana utufuate kwa makini. Mada yetu ni masaisho kanisani au mambo mamoja ya kusaisha kanisani. Kwa leo, ndugu mpendwa, mada yetu ya leo au kichwa chetu cha leo itakuwa Yesu anachungulia kwa siri hekaluni mwake. Yesu anachungulia kwa siri hekaluni mwake. Tukisoma kitabu cha Injili iliyoandikwa na Marko Mtakatifu sura yake ya 11 mstari wa 11 inasema hivi, tusome katika jina la Yesu. Naye akaingia Yerusalemu hata ndani ya hekalu, na alipokwisha kutazama yote pande zote, kwa kuwa ni wakati wa jioni, akatoka akaenda Betania pamoja na wale tenashara. Amina. Marko miongoni mwa hawa wote ambao wameandika hapa, ni yeye amefafanua vizuri kuelewesha watu. Mathayo aliandika juu ya jambo hili la Bwana wetu Yesu kusambaza vitu kanisani, hekaluni. Yohana aliandika, Luka aliandika, lakini Marko yeye aliandika kingine kitu cha muhimu zaidi ambacho wengine hawakukitaja kabisa. Nilipenda tuzungumzie juu ya hiki. Bwana wetu Yesu Kristo anafika kuchunguza hekalu. Anaenda hekaluni mwake. Ni pale mkumbuke, alitoka anabebewa kwa mwana punda, anakuja mara moja kwa hekalu. Hakakuta katika hekalu muna mambo mengi isiyo ya kawaida imeingizwa, ikageuza kanisa kuwa soko, kama vile soko. Akachungulia, akaingia, akachungulia, wakujua ana nia gani, hawakujua ni nani. Hakuambia watu nitakuja tena, akatoka. Ndiyo gisi maandiko yanasema hapa. Zingine injili zinaanza mara moja, akaingia hekaluni akaanza papa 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 papa. Lakini Marko akaonesha alifika kwanza akaangalia, kwa kuwa muda ulikuwa umekwisha kupita, akarudi. Ndugu mpendwa, mada hii yetu, labda utajiuliza tutasema nini Bwana kusaisha mambo ya kanisa, na labda unaweza kujiuliza hekalu ni nini? Kuna picha mbili za hekalu tunaweza kukuambia. Picha ya kwanza utajua hekalu kama jengo, hekalu kama vile jengo kabisa. Mnaona makanisa yanajengwa, mnaona haya makanisa Yana majengo maonekano mzuri sana. Hata kwa wakati wa Yesu, hekalu lile kama vile hekalu lililojengwa na Solomon lilikuwa hekalu nzuri la kupendeza, la fahari. Tunasema hekalu kama vile jengo. Hapo unaweza kuona katika kitabu cha Yohana sura yake ya 2 mstari wa 19. Pale kwa wakati Yesu yuko anaambia watu, ili hekalu mnaweza kulibomoa na nitalijenga baada ya siku 3. Unasikia? Hiyo ni hekalu, jengo. Lakini kulikuwa unabii pale ambayo yuko napenda kusema. Ila napenda ni kuonesha hii ni kama jengo. Na kuna sasa hekalu kama vile miili yetu. Hapo sasa ndipo Paulo kwa Wakorinto wa kwanza sura yake ya 6 mstari wa 19 hadi 20 anasema, je, hamjui kama miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu? Hapo ni mambo mawili tofauti. Ni nini imesababisha hekalu hili kugeuka kama soko? Nini imesababisha hekalu hili kuwa na hali desturi ambayo haikumpendeza Bwana wetu Yesu Kristo? Kilichosababisha kimetokea kwa viongozi wa hekalu, makuhani, wale watumishi wanaotumika mule. Wakati sadaka, watu walikuwa wanatoa sadaka na malimbuko, yaani matoleo ya vitu vyao, mimea yao waliovuna wameleta pale. Twende kwanza kwa pesa. Pesa za kigeni zilikuwa zinaingia, kama vile kwa mfano pesa za Kigiriki zilikuwa na chapa za miungu yao. Sasa zile pesa zinapotolewa sadaka katika hekalu, makuhani wakaona hapana, si vizuri kutumikisha pesa zilizokuwa na miungu mingine, picha za miungu mingine, na zikale humu mahali patakatifu. Bwana wetu ni mwivu, hapendi kuchangia na miungu mingine. Tuweke sasa mtu atakayekuwa anabadilisha hizi pesa. Wakileta zile pesa za kigeni, tuseme sawa za Kigiriki na zingine mataifa, munabadilisha. Ilikuwa kama desturi tu, ikaanza pale, wakaanza kuongezeka pale, washanjere wakaanza kuwa mule mwekalu. Chakula nacho kilionekana tunaweza kuleta limbuko. Inawezekana siku hii, mwezi huu, saison hii tumevuna sana ngano, lakini hakuna maragi mengi. Sasa watu wengi wanatoa limbuko lao. Sasa hekalu limejaa. Ujue kwamba makuhani wanalia pale, walikuwa nakulia mule mule mwekalu, yaani yale matoleo ndio watakula. Sasa watu wanatoa mambo mengi kama vile ile ngano, ila inasababisha watie watu wengine wakubadilisha chakula. Unaleta ngano, wanakupatia na nusu, mnawapatia maragi, wao wanakupatia nane, nusu ya ngano, kwa sababu wana ngano nyingi. Yaani kanisa ikajaa, hekalu likakuwa sasa kama soko. Na unajua asili ya soko, muna uongo, muna wezi, muna fujo. Yesu akakuja akachungulia, akaona kanisa, hekalu la baba yake linakuwa kama soko. Akarudi, hakusema kitu. Alipokuja kesho, alisambaza mambo. Ndugu, ninapenda kushauri, Bwana anachunguza hekalu lake, ni wewe. Unatereka nini? Unaweka mambo gani katika hekalu la Bwana? Alichungulia. Wale wenzetu hawakukuwa na neema, hakuwalaga nitakuja kesho. Lakini sisi wa leo tuna neema, ni baada ya Yesu kufa msalabani. Iko na laga watu, dalili zinaonesha Bwana anataka kuja, atabeba kanisa lake. Lakini watu hawajajichunguza. Je, ninaweka soko gani? Soko ni nini leo? Biashara gani unatereka katika soko au mwili wako leo? Tabia mbaya, hali mbaya, chuki, ufisadi, ukahaba, kupeana masumu, kutukanana, haya yote inachafua. Na Yesu anachungulia hekalu lako. Fanya angalisho, atakuja na atakuja, hakukuaga siku wala saa. Ujiazari, mwili wako ni hekalu takatifu la Bwana. Mungu akubariki sana. Ujue kwamba Bwana anachunguza hekalu lake. Tusiende kwa mambo ya kawaida kawaida na kutia mambo Mengi mengi katika hekalu la Bwana ambayo itageuza hekalu lake kuwa kama soko. Hii ni kama fundisho na mfungulio wa kwanza ambao tunawapatia, lakini mada zingine au teme zingine ambazo zinakuja juu ya hii teme yetu ya masahihisho kanisani, kutakuwa mambo mengi sana. Ninakukaribisha tena siku ya tatu ijayo, na Mungu akubariki. Amen.